Ndio maana nakwambia ili upate kupenya kama mpenyo wa mtu wa Mungu, chunga tabia. Kuna mtu ukimwona alivyovaa unajua tu ni kahaba. Polisi akija hapo namtambuaje? Ana mavazi ya polisi. Swala la kitambulisho itakuja baadaye. Cha kwanza tu kuna mapolisi hapo nje. Umeona vitambulisho vyao? Nimeona wamevaa uniform ya polisi. Hapo nje kuna madaktari wamekuja. Nini? Wamevaa makoti meupe, wanatembea tembea pale. Umeona vitambulisho vyao? Wasije kuwa ni watu wamevaa mavazi tu. Hayo yatakuja baadaye, lakini vazi linatambulisha mtu. Pale nje kuna wanafunzi. Umejuaje? Wamevaa nguo za shule. Pale nje kuna wanajeshi wamevaa nguo za jeshi. Hapo nje kuna FFU wamevaa nguo za FFU. Hapo kuna wachungaji wamevaa kora. Kuna mwanamke pale kahaba, nini alivyovaa? Mtu anajua tu kahaba yule, ila amekuja kanisani. Kwa hiyo watu wote wanaanza kutahadhari. Huyu mtu ukiongea naye ofisini anaweza kusingizia jambo. Naomba nikuone. Hapana kuniona. Hapana. Unataka kuona tuonanie pale. Tukae nje kwenye mti watu wote wanaona. Kwa sababu ya namna alivyovaa, watu wanaanza kukuepuka, yani kwa namna ulivyo. Content ya ndani inaweza.